Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameamua kuchangia nusu ya posho yao ya siku kwa ajili ya matibabu ya mbunge mwenzao Tundu Lisu aliyejeruhiwa kwa risasi jana, huku spika wa bunge Job Ndugai akiamuru kamati ya bunge ya ulinzi na usalama kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama nchini na kuleta taarifa yake bungeni. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anayo taarifa zaidi.
Uamuzi huo wa bunge umefikiwa leo katika kikao chake cha nne katika mkutano wake wa nane unaoendelea mjini Dodoma, na Spika Ndugai akatoa taarifa kwa wabunge kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Bwana Lissu ambaye kwa sasa yupo mjini Nairobi, Kenya kwa matibabu zaidi.
Lakini pia kamati ya uongozi na tume wameamua, na tunaomba waheshimiwa wabunge mtukubalie kwamba kwa matibabu haya ambayo yanaenda katika utaratibu binafsi, basi ni vizuri sisi wabunge tukaonyesha mfano katika kuchangia familia na wale wote wanaomuuguza kule kwa kutoa nusu ya sitting yetu ya siku moja.
Aidha, spika huyo wa bunge akatoa ufafanuzi ni kwa nini imeamuliwa mbunge huyo ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika na mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni apelekwe Nairobi na sio katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Familia iliomba na Mheshimiwa Mbowe alieleza, na mimi ninukuu kwa niaba yake, alisema kwamba sio kwamba wana mashaka na umahiri na uwezo wa madaktari wetu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili wala ya Dodoma na mahali pengine. After all, hata huduma ya kwanza hapa Dodoma ameipata kutoka kwa madaktari wetu na wamemsaidia sana.
Pamoja na mambo mengine, spika huyo akachukua wasaa huo pia kutoa taarifa ya polisi kuhusiana na shambulio la risasi alilofanyiwa Bwana Lissu ambalo ni tukio la kwanza kutokea katika historia ya bunge na wakati vikao vya bunge vikiendelea mjini Dodoma.
Risasi kadhaa zilimpata kwenye mwili wake kama ifuatavyo: mkononi risasi moja, miguuni risasi mbili na tumboni risasi mbili. Kwa hiyo jumla ya risasi tano.
Mnamo jana majira ya saa 7:30 mchana, wakati Bwana Lissu akitokea bungeni na kufika nyumbani kwake, alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa risasi, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Bwana Giles Muroto amethibitisha kutumika kwa risasi kati ya 28 hadi 32, ambapo risasi 5 zilimpata mbunge huyo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.